Jina langu mimi naitwa Festo Daniel Chinolo, kwa wale ambao hawanifahamu. Kuna wengine ambao wao wananifahamu, mara kadhaa wamekuwa wakiniona katika mitandao. Kwa muda mrefu, miezi kadhaa hivi sijaonekana katika mitandao kwa sababu nina ujenzi wa kanisa. Ujenzi ule nilianza mwaka juzi, hatujaumaliza bado, tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Na ndio maana katika mitandao sionekani sana kama mwaka 2020 na 2021 kwa sababu ya ule ujenzi wa kanisa ambao bado sijaukamilisha. Sababu bado sijaukamilisha, nakuwa nipo kwenye shughuli hizo za ujenzi wa kanisa. Ninaamini Mungu atabariki kanisa, litakamilika, litaisha, na maombi yale yaliyokuwa yanafanyika mwaka 2020, 2021 tutaendelea tena kuyafanya ndani ya kanisa jipya. Tutaendelea kufanya maombi yale ambayo yalileta matokeo makubwa tu katika nchi yetu ya Tanzania. Nipo hapa kwa sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Nalishukuru jeshi la polisi wa mkoa wa Dodoma ambao walinisaidia kupata simu yangu hii. Simu yangu ilipotea. Nikaenda kuripoti polisi. Nilipoti polisi. Uzuri wake ile karatasi ya kununulia ile simu bado ilikuwepo, ambayo ina email number. Kwa hiyo nilipoti polisi, nikawapa email number, kwa hiyo wakaanza kuitafuta. Namshukuru Mungu ile simu ilipatikana wiki iliyopita. Kwa niko hapa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao. Ule ni upendo ambao waliufanya wale maaskari kunipenda mimi na kuchukulia uzito kwa simu yangu iliyokuwa imepotea, kwa sababu kulikuwa na vitu kadhaa mle vilikuwa kwenye simu, japokuwa vilifulashiwa, lakini nashukuru kwa sababu nimeipata. Mshukuru sana Mungu, nashukuru jeshi la polisi. Huo ni upendo mkubwa sana ambao waliufanya. Mwaka 2021, tarehe 11 mwezi wa pili, Mungu alikuwa amesema na mimi kwa habari ya mwezi wa tatu mwaka 2021 kwamba mwaka 2021 mwezi wa tatu upendo wake Mungu ungeonekana. Kwa tarehe 11 mwezi wa pili nikaanza maombi. Maombi yale tulimaliza tarehe 1 ya mwezi wa tatu. Na nikawa nimesema tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 upendo wa Mungu utaonekana. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwezi ule ule ndio mwezi ambao Mama Samia akawa rais wa Tanzania. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo ambayo yanaonekana sasa. Hata kwa simu yangu hii kupatikana ni upendo wa Mungu. Mabango nayaona haya ambayo yamebandikwa bandikwa, kazi ya mama anayofanya, namna anavyojenga madarasa, namna ambavyo anajenga SGR, namna ambavyo mahospitali yanajengwa, namna ambavyo miradi mbalimbali inatekelezwa kwa ajili ya Watanzania ni jambo zuri sana. Mishahara inaongezwa, mambo mengi tu yanafanyika katika taifa letu la Tanzania ambayo kwa kweli mimi nikiyaona kwa namna ambavyo nilikuwa nimeona ile mwezi wa pili mwaka 2021, naona kweli huu ni upendo wa Mungu. Sasa mimi niliona kabla, sijui kama kuna wengine waliona kwamba mwezi wa tatu ungetokea upendo wa Mungu, sijui, lakini mimi niliona na niliandika mpaka leo yapo. Kienda katika mtandao utakuta yako, niliyaweka wazi. Maana mwezi wa tatu upendo utaonekana. Na kweli ulionekana. Na sasa mambo yanaonekana wazi ya upendo wa Mungu, namna ambavyo taifa linaletwa pamoja, kwa namna ya udugu wa kweli. Unajua sisi katika taifa la Tanzania au Waislamu na Wakristo sisi ni ndugu. Mkristo na Muislamu na dini zingine, sisi kama taifa sisi ni ndugu. Sio tu rafiki, sio tu kujuana, lakini ni ndugu. Muislamu Mtanzania ni ndugu yangu, Mkristo Mtanzania ni ndugu yangu, dini nyingine Mtanzania ni ndugu yangu. Na hii inafanya ule undugu ule tunapouendeleza sisi, hata wageni wakija kutoka mataifa mengine wakija Tanzania, sasa wanatuiga sisi namna tunavyoishi kwa upendo na amani, kwa utulivu. Kwa wanatuiga nao wanachukua ule upendo. Kwa hiyo taifa letu linaendelea kuwa la amani na linaendelea kuwa la mfano kwa mataifa mengine duniani. Mama huyu mimi najua ya kwamba Mungu amemuweka kuwa rais na kiongozi katika taifa letu la Tanzania. Sisi katika Biblia inasema hakuna utawala, hakuna uongozi ambao upo ambao haukutokana na Mungu. Kila utawala unaouona umetokana na Mungu, na utawala wa huyu mama umetokana na Mungu. Mimi niliona mwezi wa pili mwaka 2021 ya kwamba mwezi wa tatu upendo wa Mungu utaonekana. Na niliandika, iko kwenye Facebook, kwenye Instagram iko, niliandika. Na sasa mnaona mambo yanavyokwenda. Ni upendo wa Mungu ambao Mungu ametupenda sisi. Tuendelee kudumisha amani, tuendelee kushirikiana, tuendelee kumuomba Mungu wetu kwa bidii kabisa, ili yale ambayo yanatakiwa katika taifa letu basi kweli yaweze kuonekana na kweli yaweze kutendeka kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, leo nilikuwa nashukuru Mungu kwa ajili ya jeshi la polisi, namna ambavyo walinisaidia kuipata simu yangu hii. Nafurahia sana napoona nchi yangu hii inaendelea kuwa ya amani, nchi yangu hii tunaendelea kuwa na mshikamano, nchi yetu ya Tanzania. Mungu ametuleta duniani tuweze kuishi na wenzetu. Kila mtu unayemuona hapa duniani ameletwa na Mwenyezi Mungu. Haijalishi hali aliyo nayo, ni kipofu, ni kiwete, ni kilema, ni mtu wa hali gani, ni binadamu. Lazima umpende, lazima umjali, unatakiwa kumhurumia yule mwenye shida. Usimdharau yeyote, kwa sababu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Usiwe na nia mbaya kwenye moyo wako juu ya binadamu mwenzako, kwa kuwa hapo unapoweka nia mbaya juu ya binadamu mwenzako, maana yake ni kwamba unaweka nia mbaya juu ya yule aliyemuumba. Na maana ni muhimu sana binadamu kila siku ujifunze maisha ya upendo. Upendo, mwenye upendo ataishi milele. Lazima ujue nia njema inalindwa na Mungu Mwenyezi. Nia njema ndani ya moyo wa mwanadamu inadumu milele. Kila mtu unayemuona hapa duniani ndani ya moyo wake aidha ana shetani, aidha ana Mungu. Binadamu mwenye Mungu ndani anakuwa na upendo na binadamu wenzake na kuwatakia mema binadamu wenzake. Naelewa ndugu yangu, kama unamtakia mtu mwingine baya, hapo ujue hiyo ni roho nyingine. Na ndio maana lazima tujifunze kila siku kuwatakia wenzetu mema, kuwa na nia njema juu ya binadamu mwingine. Kuhubiri kwangu na kuhubiri mambo ya kurudi kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anakuja, wengine wamekuwa wakinichukia, Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, unanichukia bure. Napohubiri mambo ya Yesu Kristo, kurudi kwa Yesu Kristo, nimetumwa na Bwana. Ni habari za upendo. Nilipoanza kuonekana na bango lile la kurudi kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuja sasa, mwaka 2019. Hata sikujua kama corona ingetokea mwaka ule. Mwaka ule 2019 corona ilitokea. Corona ikaanza kuua watu. 2020 corona ikaendelea kuua watu. Unaonaje? Kwa wale ambao watakuwa walisikia ule ujumbe kwamba Yesu Kristo anakuja, alafu wakatubu uovu wao, wakamwambia Yesu tusaidie, hao watu si wako mbinguni? Ndiyo, wako mbinguni, si bado tunaishi, lakini haina maana kwamba tujisahau. Si vizuri kusahau. Hata kama korona haipo, hali ni nzuri, sisi ni watu wa kufa. Tutakufa sisi, tutakutana na Yesu mbinguni, tutakutana na Bwana mbinguni. Hatutaki kujisahau. Parapanda Italia, parapanda Ikilia, Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa lake, tunakwenda mbinguni. Tusijisahau. Mimi nakumbusha watu habari za kuja kwa Yesu Kristo kuchukua kanisa lake. Usinichukie ndugu yangu, usiniwazie mabaya, usinipangie mabaya, hata ukataka kunipiga kwa sababu ya kuhubiri mambo ya Yesu Kristo, hata ukatuma watu waje kuniumiza, waje kunidhuru kwa sababu ya kuhubiri mambo ya Yesu Kristo, kurudi kwa Yesu Kristo. Hapana. Na wala usinidhani kwamba mimi ni mtu ambaye nimeficha vitu fulani viovu. Kwa hiyo nahubiri habari za kurudi kwa Yesu Kristo kwa sababu nimeficha vitu fulani viovu. Hapana. Hapana ndugu yangu. Hapana ndugu yangu. Hiyo ni pepo. Yaani kama wewe unaniwazia mimi ubaya na kutaka kunidhuru kwa sababu ya kunidhani, yaani kunihisi, ni pepo, ni shetani. Mkatae shetani. Mimi na upendo. Ninakupenda, napenda nchi yangu, napenda watu wamjue Yesu, napenda watu parapanda ikilia waende mbinguni, napenda mtu akifa afe katika Mungu, katika Yesu Kristo, aende mbinguni. Sina nia mbaya na sijaficha kitu kibaya. Kwa hiyo nahubiri habari ya kurudi kwa Yesu Kristo kwamba anajikosha. Hapana. Nahubiri vitu ambavyo Mungu ameniambia. Nimesema hivi, tarehe 11 mwezi wa pili niliandika katika mitandao ya kwamba upendo wa Mungu utaonekana tarehe mwezi wa tatu, tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4. Na Mungu aliponiambia kwamba mwezi wa tatu upendo wa Mungu utaonekana, nikaandika tarehe 11 ya mwezi wa pili kwamba tuna maombi kusindikiza lile ambalo Mungu alikuwa amesema na mimi. Na kweli mwezi wa tatu Rais Samia akawa ndiye rais wa Tanzania. Je, huoni sasa mambo yanavyofanyika haya? Mama Samia anayofanya, mishahara inaongezwa, miradi inajengwa kwa spidi, huduma mbalimbali, miradi mbalimbali inafanywa kwa namna ambayo sio kawaida. Inaonyesha kabisa kwamba ni upendo wa Mungu. Mungu aliponiambia mwezi wa pili kwamba mwezi wa tatu mwaka 2021 upendo wa Mungu utaonekana, je, Mungu alinidanganya? Mungu hakunidanganya. Na sasa mnaona upendo wa Mungu ulivyo. Utawala huu aliyeuweka ni Mwenyezi Mungu, sio shetani. Mimi najua kibiblia kila utawala ambao unakuwepo ni utawala ambao umewekwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama niliona mwezi wa pili kuna mwezi wa tatu upendo wa Mungu utaonekana, na kweli Rais Samia akawa ndiye rais wa Tanzania, na sasa mambo yanaonekana kwa namna hii. Bado tu hujaamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu? Bado tu hujajua kwamba mimi nimetumwa na Bwana Yesu?
Bado tu una nia mbaya na mimi, bado unanifikiria vibaya mimi, wakati mambo yako wazi. Nilizungumza kabla na mambo yakatokea. Kitu gani kinafanya wewe usiniamini mimi? Niamini ndugu yangu mpendwa, mwamini Mungu. Mungu anasema na watu. Mwamini Mungu. Wa Mungu alisema na mimi mwaka ule 2021, nikaandika tarehe 11 mwezi wa pili ya kwamba mwezi wa tatu upendo wa Mungu utaonekana. Na kweli Rais Samia akawa ndiye rais, na mambo yote yanayofanyika sasa, hauoni kwamba ni upendo wa Mungu? Kwamba ni kweli Mungu ametuletea kitu kizuri? Kwa nini wengine mnanichukia? Kwa nini wengine mnataka kunidhuru? Nenda katika mitandao uone ya kuwa Mungu alisema na mimi na mambo yakatokea kweli. Na kwa sababu hiyo mimi mwenyewe kwa moyo kabisa, moyo wa dhati, kwa moyo wa upendo, kwa sababu Mungu aliniambia mwaka 2021 mwezi wa pili, kwa mwezi wa tatu upendo wa Mungu utaonekana. Na kweli upendo wa Mungu unaonekana sasa. Mwezi ule wa tatu Rais Samia akawa ndio rais sasa. Ndugu zangu wapendwa, nawapenda, napenda nchi yangu, napenda rais wangu. Mbarikiwe sana.